Mary, habari?
Nzuri.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kutua Tanzania kwa mara nyingine tena?
Najisikia faraja kwa sababu ndo ardhi yangu ya nyumbani.
Okay. Unaweza ukatueleza labda safari yako ya kuelekea Hispania ilikuwa vipi, walikuonaje Sevilla na hali ilikuwa vipi kule?
Naweza nikasema kwamba ni nguvu ya international relation kwa sababu huwa na deal na mataifa mbalimbali, wanatuma clip zetu pamoja na matokeo darasani. Kwa hiyo naamini wameona uwezo wangu nikapata nafasi ya kwenda huko.
Kitu gani ambacho kule kilikuwa kinaendelea hasa? Unaweza kutuweka wazi, ilikuwa ni programu gani kule?
Kule zaidi ni shule na mpira.
Okay.
Ndio.
Kwa maana nyingine unaweza kutueleza pia namna mkiwa Hispania, vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mnavifanya na mafunzo gani ambayo unayapata kule tofauti na huku unaona?
Kwanza kabisa muda wa kusoma na muda wa uwanjani ndo ni mwingi kuliko muda hata, yaani usiku ndo tunaachiwa kuwa tupumzike. Sasa tunaenda shule, tunasoma vipindi viwili, tunaenda mazoezini. Baada ya mazoezi tunapewa nusu saa kujiandaa, kuoga, tunarudi tena darasani. Baada ya tena darasani tunaenda kwenye community meeting kwa ajili ya naweza kusema individual meeting, mtu anaanza kuongelewa mmoja mmoja, then after hapo tunaweza kaenda mazoezini tena au gym.
Unahisi kuna mabadiliko yoyote kutoka Mary yule aliondoka hapa Tanzania na hivi sasa ambaye yuko Hispania?
Nice, sababu nimejifunza vitu vingi, nimekutana na watu tofauti tofauti.
Okay. Kwa hivi sasa nafasi yako kwa namna unavyoona, kuna uwezekano wa wewe kucheza ligi kuu ya Hispania kwa timu za wanawake?
Inawezekana ndio. Ni swala la muda tu.
Ni swala la muda.
Ndio.
Hivi sasa umerudi kwa ajili ya pia timu ya taifa ya Tanzania vijana wenye umri chini ya miaka 17. Unahisi unaweza kuwa na mchango gani kwenye timu kutokana na kile ulichokipata kule?
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze nikapambana kusaidia timu yangu ya taifa. Hivyo.
Neno moja sasa kwa wanawake wenzako pia au wasichana wa umri wako ambao bado wanacheza mpira hivi sasa kama wewe.
Tusikate tamaa, tuendelee kupambana sababu sasa hivi kipaji ni ajira.
Okay.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.